Moja kati ya story ambayo ina kiki right now kutokea ndani ya Plus 255 ni kuhusiana na msanii Ray to the Van, CEO wa Next Level Music. Kwa sasa hivi yuko pale nchini Burundi. Of course ameenda kwa ajili ya tamasha ambalo linakwenda kufanyika hapo, ikiwa yeye ni headline artist au vipi, ambaye atashusha burudani. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna mfululizo wa posti, sasa hivi zimefikia posti mbili, akionyesha kwa namna gani wana Burundi walivyompokea au vipi. So kuna hii hapa posti ya kwanza ambayo ameandika East Africa Michael Jackson love made in Burundi, akaweka bendera za Burundi hapo au vipi bana. So akasema weka bendera ya Burundi kama unapenda nchi yako. Of course comment zimekuwa kibao sana, wana Burundi pia wameappreciate uwepo wa Rayvanny nchini Burundi. Lakini pia kuna hii hapa posti ambayo ameiweka muda mchache hapa sasa hivi. Hii ni yuko mtaani, anajaribu kushow love kwa mashabiki wake kutokea kipande hicho cha Burundi bana, na ameandika mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia, nimetokea Tanzania, kwa hiyo vilisti vyenu vya big 3 sijui top nini staki musiniweke. I don't need that. Just call me Mr. Global Way. Kama unaipenda nchi yako Burundi, weka bendera nione, au sio? So hataki kuhusishwa kwenye listi za wasanii wa Tanzania ambazo zinatoka, kwa maana yeye anazungumza ni msanii ambaye sasa hivi anaenda Global Way, so hataki zile top 3 za Tanzania msimuhusishe kabisa, au vipi bana? Lakini pia amezungumza kwamba yeye ni Michael Jackson kutokea ndani ya EA kwa maana ya East Africa. We pia unaweza ukatuambia kwenye comment hapo unavyomwona Rayvanny ana deserve kuwa Michael Jackson wa East Africa? Drop your comment. Lakini pia hataki kuweka kwenye listi za top 3 hasa wasanii ambao wanatokea Tanzania, kwa sababu yeye sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia, ametokea Tanzania, au sio? So hicho ndicho ambacho amekizungumza Rayvanny. Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.